Na kamati ya kilimo katika Seneti inaendeleza mikutano na wakulima wa kahawa na majani chai kote nchini ili kubaini mbinu mbadala zitakazowawezesha wakulima hao kupata mapato mazuri. Akizungumza wakati wa mkutano na wakulima zaidi ya 2,000 katika kaunti ya Nyeri, mwenyekiti wa kamati hiyo Seneta wa Kirinyaga Kamau Murango amesema kuwa bunge la Seneti litaweka mikakati na sheria zitakazosaidia serikali kupigana na makundi ya wakiritimba wanaokandamiza wakulima katika sekta hizo. Hii ni kufuatia agizo ya Rais William Ruto kuratibu sekta hizo ili kuhakikisha wakulima wanapata manufaa zaidi.
Mitaala ambayo iko kwa saa hii washapeleka kwa mila, mambo yao inaishia hapo. Hakuna wajuangi inauzwa pesa ngapi, ni nani amenunua, hakuna price disclosure. Kwa hivyo mkulima yeye kazi yake ni kupeleka kahawa. Tunataka kufupisha na kusema hivi, kahawa cooperatives waweze wapewe uwezo wa kuwa ndio wanafanya pulping. Wako na mashini tayari za milling lakini waruhusiwi kuzitumia. Wanaweza kuwa agent, wanaweza kuwa marketer, wapewe pia leseni ya kuuza katika Nairobi Coffee Exchange, na pia wawezeshwe kuuza hata kahawa kutoka nchi za nje na majani pia. Saa hii ukiangalia majani chai inauzwa katika mnanda tu, mnanda wa Mombasa. Tunataka soko ifunguliwe, wale wanaweza kununua majani chai inunuliwe moja kwa moja.
There are so many cartels, and these cartels are not controlled. There is no, we cannot control them as farmers. For one reason, resources is a problem. So what we are saying, if we can able to remove the cartels, farmers can get their money directly. And that is what we would look for.
Sasa tunapendekeza katika hii sheria ya majani chai na ya kahawa, mtu akiuza majani chai yake ama kahawa, ile malipo ya moja kwa moja inakuja mpaka kwa akaunti ya society bila kupitia kwa broker Nairobi, kwa sababu hao ndio wamekuwa wakinyanyasa wakulima.
Wakazi wa